Mpenzi mtazamaji, popote pale unapotutazama katika nchi ya Tanzania na duniani kote na mahali popote ulipo, mimi naitwa Askofu Mtume Joshua Raphael Msigwa, aka unaweza kusema Sauti ya Simba. Muda huu ninavyoongea na wewe niko jijini Dodoma. Tunaendelea kukusanya historia ya kanisa la Calvary Assemblies of God ambalo liliasisiwa na watumishi na mtumishi wa Mungu askofu au mwangalizi mkuu wa makanisa Calvary Assemblies of God Dunstan, Mtume Dunstan Hauli Maboya, pamoja na Nabii Mtume Askofu Dr. Rioba, Sefania Rioba. Kwa tuko hapa leo ndani ya jiji la Dodoma, hatuna mambo mengi sana. Tumekuja kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni mmoja ya waasisi pia walioanza mwanzoni kabisa wakati kanisa hili la Calvary Assemblies of God. Kama unavyofahamu, tumekwenda mikoa tofauti kukusanya historia hii ambayo ni adhimu sana mikoa mingine mingi kama utakavyoona kwenye documentary ya historia. Sasa huyu askofu ambaye tumekuja hapa anaitwa Askofu Dr. Emmanuel Manwele. Naamini ya kwamba sio mgeni kwako. Hivyo sina mengi sana kwa sababu moja kwa moja siko peke yangu, niko pamoja na mwenzangu yule yule ambaye tumezunguka mikoa tofauti, mtumishi wa Mungu Vincent Malenda ambaye yeye ndo anaishi hapa Dodoma. Utamsikia hapo baadaye. Lakini kwa busara, haitakuwa busara pia nikimkaribisha moja kwa moja Askofu Dr. au Daktari Emmanuel Manwele aongee bila wewe kumsikia kwanza, ambaye ni mmoja wa mwanakamati katika kamati ya maandalizi ambayo tunaandika historia hii ambayo iko katika maeneo matatu. Moja, historia binafsi ya wito na utumishi wake Askofu Daktari Emmanuel Manwele. Mbili, historia ya kanisa la Calvary Assemblies of God anayoifahamu. Na tatu, siri ya utume katika nchi hii kwake mwenyewe kwanza na katika nchi hii na pia katika Afrika Mashariki, kwa sababu kupitia yeye amefungua makanisa mengi, mamia ya makanisa, na kupitia yeye mtumishi wa Mungu Askofu Daktari Emmanuel Manwele, wachungaji wengi, watumishi wa Mungu wengi wameinuka kupitia mikononi mwake. Hivyo leo umepata upendeleo wake pekee. Lakini moja kwa moja, karibu mtumishi wa Mungu Pastor Vincent Malenda. Tumezunguka kwingi na sasa karibu kwa utumishi wako binafsi ili tumkaribishe pia askofu aweze kuendelea. Asante.
Ya, ndio. Asante sana Bishop, ndugu yangu, rafiki yangu, Apostle Msigwa, sauti ya Simba.
Naam. Yeah. Yeah.
Ya, nikija kwako mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kwamba Mungu ametupa neema hii kukusanya taarifa kwenye dhima hii ya documentary, lakini pia kuandika kitabu cha historia ya kanisa la Calvary Assemblies of God. Na niseme tu kwamba hii ni fursa ya ajabu sana, fursa ya kipekee sana, na tumetamani kwa dhati tuitendee haki. Tuitendee haki kwa kuzunguka katika mikoa kadha wa kadha, lakini pia kukutana na watu wa Mungu. Nafahamu kwenye kanisa hili la Calvary Assemblies of God watu mashuhuri ambao wana mchango mkubwa ni wengi, na niseme tu kwa dhati kwamba kwa kadri Mungu atakavyotupa neema tutajitahidi kukutana na wengi kwa kadri tuwezavyo. Lakini niseme tu kwamba tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Daktari Askofu Emmanuel Manwele, sababu ana nafasi kubwa sana kwa maana ya kwenye kanisa letu la Calvary Assemblies of God, lakini pia Kwenye kanda ya kati na mikoa mitatu. Yeye amekuja hapa kama mtume na kama misionari, na kuna kazi kubwa imefanyika katika eneo hili. Na nikwambie tu mtazamaji, mimi ni zao lake pia. Na kama ni zao lake, Mungu amenipa nafasi na kibali kushughulikia jambo hili, na tumepata nafasi ya kuja hapa katikati ya nchi, makao makuu ya nchi, na tumekuwa naye, tunajisikia ni upendeleo wa Mungu kabisa, upendeleo wa Mungu kabisa. Kwa hiyo pengine bila kupoteza wakati, niseme neno moja tu kwamba ni ukweli usiopingika, bila utafiti mtu hawezi kuandika kitu, lakini hawezi kuzungumza. Kwa hiyo utafiti unaleta maneno, utafiti unaleta andiko. Kwa hiyo kwenye kazi hii ya utafiti tupo na daktari na askofu. Ni vyema tukaenda naye tukamsikiliza, lakini pia tukapata fursa ya kung'amua vitu kupitia yale aliyoyaona, yale aliyoyachangia, kwa maana ya kwenye kanisa hili la Calvary Assemblies of God Global Wide, lakini pia kwa yeye kama yeye na utumishi wake na Mungu. Nisingependa kupoteza muda, bali nichukue nafasi hii tena nikukaribishe ndugu yangu Sauti ya Simba, Apostle Bishop Msigwa, ili kwamba wewe sasa umkaribishe Baba Askofu na daktari ili aweze kusema na watu hawa ambao wanamtazama kwenye muda huu. Tafadhali karibu sana ndugu yangu askofu.
Asante, nashukuru sana, nashukuru sana Pastor Malenda. Mpenzi mtazamaji, ukisoma Biblia maeneo mengi sitayanakili, utaona mwandishi hasa aliyeandika kitabu cha Matendo ya Mitume anaitwa Luka Maufunuo, anasema nimeandika haya yote ili mpate kujua ambayo amejiridhisha na amefanya utafiti aliyoyaona kwa macho yake, kusikia kwa masikio yake na kushuhudia yaliyokuwa yakitendeka. Sasa moja kwa moja bila kupoteza muda, mtazamaji wangu popote pale ulipo, kushoto kwangu hapa yupo Askofu Daktari Emmanuel Manwele. Namfahamu miaka mingi sana, mimi nikiwa kijana. Bwana Yesu aliniokoa ile mwaka 1991 nikiwa tayari nimemkuta yeye. Mtumishi wa Mungu.
Naam.
Hii ni fursa ya kipekee. Hongera sana.
Amen. Amen.
Karibu sana kwa ajili ya kuongea na watazamaji mahali popote duniani kwa ajili ya historia ya kwako binafsi, historia kanisa la Calvary Assemblies of God na historia ya utume na wito wako. Karibu sana.
Amen. Mpendwa unayenisikiliza na unayenitazama, mimi ninaitwa Dr. Emmanuel N. Manwele. Hilo jina la katikati huwa nalifupisha kwa kuwa ni la kilugha gumu kidogo kwa watu kulitamka. Niliokoka mwaka 1978. 1978 tarehe 6 mwezi wa 8. Na mwaka ule ule nikabatizwa katika maji mengi tarehe 25 Disemba. Na ilikuwa ni kwenye makanisa ya Pentecostal Assemblies of God kwenye vijiji vya huko Kahama. Na mzee aliyekuwa ametushuhudia na tukaokoka sasa hivi hayupo, alitangulia kwa Baba. Sasa wakati ule, kwa sababu ya mambo ya masomo, nilitoka kijijini pale nikaja Singida kwa sababu ya masomo. Kule Singida kwa muda mdogo tulisali kwenye kanisa la FPCT ambalo baadaye lilibadilishwa likawa kanisa la Tanzania Assemblies of God. Tukiwa Tanzania Assemblies of God, Pata nafasi na upendeleo wa kuona watumishi wengi. Wakati huo nilimuona askofu wa wakati ule Emmanuel Lazaro, nilimuona pia askofu aliyekuwa makamu wake wa wakati huo Mzee Kulola, na pia nilimuona mtumishi wa Mungu Christian Kiwia. Kwa ufupi tu ni kwamba nikaendelea kuwa katika makanisa mbalimbali kwa sababu ya kuhama kutoka mkoa na kwenda mkoa mwingine. Tulikuwa tunapenda kuwa kwenye kanisa mojawapo la watu waliookoka. Kwa nilivyotoka Singida nilikuja Kibaha ambako nilikawa kwenye kanisa la mchungaji mmoja anaitwa Kimaro. Lilikuwa ni kanisa la Tanzania Assemblies of God hapo Kibaha. Baadaye nimetoka Kibaha nikaja Morogoro. Nilipokuja Morogoro, hapo sasa ni chuo kikuu, chuo kikuu cha Sokoine, ambako nikajikuta nimeshaanza kusali kwenye kanisa ambalo wakati ule lilikuwa ni moja ya makanisa ya Evangelistic Assemblies of God na lilikuwa linaitwa Naioth Christian Center of Miracles, ambalo mchungaji wake wakati huo hakuwa askofu, alikuwa ni mchungaji Dunstan Haule Maboya, na mzee kiongozi wa lile kanisa alikuwa ni Bishop ambaye ametutangulia kwa Bwana, Zefania Magesa Rioba. Nikawa pale kuanzia mwisho wa mwaka 1991 nikiwa tunalelewa pale na mimi nikiwa nasoma chuo kikuu cha Sokoine. Mungu alinisaidia nikiwa pale chuo kikuu cha Sokoine, nilichaguliwa kuwa kiongozi wa wanachuo kwenye fellowship iliyokuwa inaitwa TAFES. Katika hiyo fellowship nikawa ni kiongozi hapo chuoni, lakini pia ni kiongozi wa mkoa mzima, kwa maana ya vyuo vyote vya masomo ya juu vya Morogoro, mimi nikawa ni kiongozi wao. Nikawa naongoza vyuo vyote vilivyokuwa vina Christian Unions au vina TAFES. Wakati ule CASFETA ilikuwa haijafika ngazi ya chuo kikuu. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi kupitia TAFES na tulikuwa tunashirikiana pia na ile ya UKWATA, kwa sababu wao UKWATA walikuwepo pia ngazi ya chuo kikuu. Kwa hiyo tukawa tunafanya kazi, na kwa sababu hiyo nikawa na uwezo pia wa kuweza kuwaleta wanachuo ambao walitoka madhehebu mbalimbali, wengine madhehebu ya Kipentekoste, wengine madhehebu ya kawaida, nominal Christians kama Anglicans, Lutherans, AICTs na kadhalika, Moravian. Nikaweza kuwashawishi na hata Wasabato kuja kusali na mimi pale Naioth Christian Center of Miracles. Lakini kitu cha kushangaza ambacho najua ni Mungu, tulivyokuwa tunakwenda katika ibada, tofauti na ambako nilipita, tofauti na kule kote ambako nimewahi kupita nikiwa nimeokoka, tulishangaa kwamba mara kwa mara katika ibada watu wanajaa Roho Mtakatifu, halafu wanaanza kutabiri ya kwamba mchungaji Maboya atatumiwa na Mungu kimataifa. Wanatabiri kanisa hilo lililokuwa linaitwa Naioth litakuwa ni kanisa ambalo litakuwa ni msingi wa huduma kubwa. Hao ni wale waumini wa pale kanisani. Lakini kwa sababu Apostle Maboya alikuwa na tabia ya kualika watu, wakaja watu. Nakumbuka kuna kipindi alikuja mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Mbeya. Yule mtumishi alikuwa na neema ya unabii, alitabiria mambo ya baba mmoja aliyekuwa TANESCO. Nilishangaa sana, ilikuwa mimi ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu anazungumza mambo ya watu kama yalivyo, na wiki mbili tu yakatimia, kwa sababu yule mtu akahamishwa.
kwenda Mtwara kama yule baba alivyokuwa ametabiri, na baadaye akarudishwa kama yule baba alivyokuwa ametabiri. Lakini huyo baba mwisho wa huduma yake alisema, ninaona kanisa hili linainuliwa kuwa ni kanisa la kimataifa, na mchungaji wa kanisa hili atakuwa mtumishi atakayetumika na Mungu kwa namna ya tofauti, sio Tanzania tu, dunia nzima. Unajua, kama kawaida ya watu wote, unaposikia maneno kama haya unaweza ukayaamini moja kwa moja, au ukayaweka kichwani unayatafakari, au ukayaweka moyoni. Lakini uzuri, mimi nilikuwa na daftari wakati nilipojulishwa kwamba watu hawa watakuja kwa ajili ya kupata dodoso hizi za mambo ya historia ya kanisa la Calvary Assemblies of God, nililitafuta lile daftari, nilikuwa naandika. Bahati mbaya sijaliona. Nadhani kwa sababu ya kuhama nyumba kwenda nyumba kwenda nyumba, au pia kuna vitu vingine huwa tunavichoma moto, labda kwa kukosea, wanaokuwa wananisaidia labda vimechoma moto baadhi ya vitu. Lakini lilikuweko daftari lenye nabii zaidi ya 10 zinazotabiri habari ya kanisa la Naioth kuwa apostolic, habari ya Mtume Maboya kutoka kuwa mchungaji kuwa mtume, zimetabiri. Huo ni mwaka 91 na mwaka 92. Tunashangaa mambo yanaanza kutimia. Na wakati ule mimi nimeoa mtu ambaye nilimkuta hapo kanisani. Mke wangu anaitwa Mchungaji Catherine David Lipingo, na yeye aliniambia kwamba kanisa lile kuanzia mwaka 87 walikuwa mashemasi na viongozi wote kwa maana ya halmashauri ya kanisa wanakutana kila Jumanne kwa maombi. Mimi sasa kwa sababu ya hiyo simulizi nikapewa moyoni kujua kwamba itakuwa pengine ndio moja ya sababu za kwamba kukatokea huo moto wa kitume. Wakati huo mwishoni kabisa wa mwaka 91, mtumishi wa Mungu Apostle Maboya alikwenda Mbeya. Mkutano aliofanya Mbeya ulikuwa ni wa kutisha na matendo makubwa yalitokea yaliyosababisha kanisa la Evangelistic Assemblies of God kuweka mashaka na hata kuamua kulitenga kanisa la Naioth Christian Center of Miracles, kwamba linatembea na nguvu ambayo wao hawaijui. Ndipo kiliposababisha, yani hicho ndio chanzo cha kuanza sasa kufikiri kwamba moja kwa moja itabidi kanisa lisimame kama kanisa badala ya kuwa sehemu ya usharika wa makanisa ya Evangelistic Assemblies of God. Ninakumbuka mtumishi wa Mungu aliyekuwa mzee kiongozi wakati ule, tulivyoanza kupigwa vita sana wakati huo, alisema ya kwamba ninashangaa wanavyotupiga vita, kwa sababu mara nyingi mtumishi wa Mungu Moses Kulola alivyokuwa anakuja Morogoro, haya ni maneno ya Bishop Rioba mwenyewe, anasema hivi kwamba mara nyingi Askofu Moses Kulola akija Morogoro alikuwa anafikia nyumbani kwangu. Maneno hayo ni ya Bishop Rioba. Siku moja akiwa amefikia nyumbani kwangu, na wakati huo mtumishi wa Mungu Bishop Maboya anakaa nyumbani kwangu hapo panaitwa Kididimo, hapo kwenye chuo kikuu cha Sokoine. Bishop Kulola alitabiri namna ambavyo Mungu angalimtumia mtumishi wa Mungu Apostle Maboya kwa viwango vya juu, na akasema watu wengi wakati Mungu anakutumia hawataelewa.
kwa maana ni Mungu anakuinua kwa namna ya tofauti. Ajabu, yeye mwenyewe alikuja kusahau kwamba alitabiri, akazungumza mambo mengi ambayo wengine waliyaamini na wengine hawakuyaamini. Sisi wengine tunaopenda kuangalia maandiko hatukuyaamini maneno ya mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Alikuwa anataka watu tusimwamini mtumishi wa Mungu Dunstan Haule Maboya anavyoinuliwa kama mtume, akiwa na utumishi ambao haukuwa umezoeleka katika nchi ya Tanzania. Nakumbuka miaka ile mtumishi wa Mungu alikuwa akiinua mkono wake, watu wanadondoka mkutano mzima. Wakati mwingine wanaanzia nyuma kuja mbele, wakati mwingine wanaanzia mbele kwenda nyuma. Ilikuwa ni namna ya ajabu ambayo kwa Tanzania tulikuwa hatujazoea, tulikuwa hatujawahi kuona. Kwa kila mmoja alikuwa na maneno yake, lakini mimi namshukuru Mungu kwamba niliweza kuelewa tu ya kwamba huu utakuwa ni mtembeo wa Mungu. Kwa hiyo tulidumu na kanisa, tukadumu na mchungaji. Maneno yalizungumzwa mengi, lakini tuliendelea mpaka nilivyomaliza chuo. Nilivyomaliza chuo, moyo wangu ukapata uhakika ya kwamba sipaswi kuendelea na mambo ya kawaida. Sipaswi kuendelea na mambo ya kawaida ya ajira. Moyo wangu ukawa umeshikwa sana kwamba nitafanya kazi ya Mungu chini ya maongozi ya watumishi hawa wawili, Bishop Maboya na Bishop Rioba. Na nilitambua ya kwamba hiyo huduma ilikuwa ni huduma ambayo inatokana na kanisa kwanza, kanisa zima lililoitwa Canaan, lililokuwa linaitwa Nayoth Christian Center of Miracles, na ndio maana neema ile ikaja moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu Maboya aliyekuwa ndiye mchungaji wa kusanyiko lile, na pamoja na Rioba aliyekuwa ni mzee kiongozi wa lile kanisa. Watu wengi hawaelewi sana, kwa sababu ni watu wengi Tanzania wameanzisha madhehebu, wameanzisha ministries, wasijue ya kwamba na sisi hatujaanzisha kwa utaratibu wao waliokuwa nao. Kwa jinsi nilivyokuwa karibu na umakini, elewa ni umakini wa mtu anayesoma shahada tena ya science, anavyokuwa nao. Nimeokoka lakini ikiwa na uelewa mkubwa wa mambo mengi. Kwa hiyo nilikuwa ninaelewa, nilielewa moja kwa moja ya kwamba Bishop Rioba na Bishop Maboya hawakupenda kuanzisha dhehebu. Yaani jambo hilo liliwakuta unawares, na ndipo wakaanza process ya kusajili kanisa lililoitwa Calvary Assemblies of God. Mungu akamtumia Bishop Rioba kwa msaada wa baadhi ya wanasheria kwa maneno yake waliokuwa Dar es Salaam kuandika katiba ambayo ilikwenda kusajiliwa na tukapata upendeleo kwa uongozi wa wakati ule wa aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani, mtumishi wa Mungu namuita hivyo, naye pia ameshalala, Augustine Lyatonga Mrema, kutupa usajili kwa haraka bila usumbufu. Kwa hiyo kanisa la Calvary Assemblies of God likawa limesajiliwa mwaka 1994 Novemba. Na wakati kanisa limesajiliwa, limeshasajiliwa, tumeshapata usajili, mimi nilikuwa Mpwapwa, nilikuwa nimetumwa kwenda kuhudumu Mpwapwa. Ikatangazwa redioni tukiwa tunatakiwa kurudi Morogoro kwa ajili ya mkutano mkuu wa kwanza wa Calvary Assemblies of God, na tukawa pale na yakatolewa maelekezo, yakatolewa matangazo, tukatoana kikao ambapo ndipo walichaguliwa viongozi wa vijana, viongozi wa nini, viongozi wa nini, na dini ikawa imeanza. Lakini kabla ya hapo Watumishi wa Mungu Bishop Rioba na Bishop Maboya walitumia usajili kutoka kwa watu wengine kuanzia ule mwaka 92. Walikuwa wanaazima usajili wa aina aina, sina sababu sana ya kuelezea, lakini mwaka 94 ndipo tukawa tumesajiliwa. Nipende kurudi kwenye ile hoja ya kwamba ni Mungu ndiye aliyekuwa amekusudia kwamba kanisa la Calvary Assemblies of God lilianzishwe, na lilianzishwa na watumishi wa Mungu hawa wakawa wanatuambia, na kama nilivyokuambia mimi mwenyewe nilikuwa naelewa kwamba tukawa tunaambiwa ni kwa sababu Mungu ametaka kuinua kusanyiko linaloitwa Calvary Assemblies of God kwa malengo ya kuinua misingi ya vizazi vingi, na wakawa wanaeleza mambo mengi, lakini mimi na namna yangu ya kueleza mambo hayo niliyokuwa naisema, nasema hivi: kufanya Mungu anayekuwa anaonekana yuko mbali kuwa kwamba yupo karibu, kufanya Mungu anayeonekana kana kwamba hatendi aonekane kwa karibu akitenda. Hiyo ndio ilikuwa sababu kwa nini kanisa hili la Calvary Assemblies of God liliinuliwa. Mtumishi wa Mungu Apostle Maboya mara zote alikuwa anasema, kama tutakuwa kama makanisa mengine, basi kuwepo kwetu hakuna sababu. Na ni kweli ameinuka akahudumu kwa ujumbe wa namna ya tofauti. Watu wengi Tanzania wameokoka, watu wengi Tanzania wameponywa, watu wengi Tanzania wamefunguliwa, na Mungu akawa anamtumia kwa namna ya pekee mpaka kule Kenya wakawa wanamwita, mpaka Burundi, mpaka Malawi na sehemu nyingine nyingi. Mtumishi wa Mungu akaendelea kuinuka, ingawaje huku Tanzania kama kawaida kuliendelea kuwa na vita vingi, lakini pia kanisa Tanzania likaendelea kukua, na kuna kipindi basi likafunguliwa kanisa Dodoma, na hiyo ilikuwa ni Mei mwaka 1995 lilifunguliwa kanisa Dodoma, na mimi wakati huo sikuwa mchungaji wa hili kanisa, alikuwa mchungaji mwingine. Baadaye uongozi uliona vema mimi nije kuwa mchungaji wa hilo kanisa ambalo sasa linaitwa Chemichemi za Uzima. Chemichemi za Uzima ni moja ya makanisa ya Calvary Assemblies of God chini ya maono hayo ya watumishi wa Mungu, na limeendelea kuwa baraka katika huu mji wa Dodoma. Lakini hebu nirudi kwenye kitu kingine. Mwaka 92 kule Arusha, kwa unaonyesha wakati mtumishi wa Mungu yuko Arusha, kulikuwa na kipofu mmoja aliyeona. Kulikuwa na matendo mengi yaliyofanyika, na kutokea hapo kanisa ambalo linaitwa Jesus Power Christian Center of Miracles likafunguliwa. Isingekuwa mapungufu ya uongozi wa wachungaji waliokuwa wanawekwa pale, sasa hivi tungelikuwa na kanisa la maelfu Arusha. Baada ya hapo lilianza kanisa la Mwanza. Kanisa la Mwanza nalo lilianza kwa ishara na maajabu makubwa, na kwa kweli kwa Calvary wakati ule hilo ndio lilikuwa kanisa kubwa kuliko yote. Lakini kwa sababu tu ya matatizo ya kiuongozi, baadhi ya wachungaji walikuwa wanafanya mambo yasiyofaa, basi kanisa letu kule halikuendelea vizuri kwa sababu tu ya matatizo ya kiuongozi. Lakini kwa huduma ile, huduma ya Mtume Maboya ilivuta maelfu ya watu Mwanza kwenye uwanja wa Furahisha. Watu walishuhudia miujiza mikubwa ya viwete kutembea, ya watu kuponywa magonjwa ya ajabu. Ishara nyingi zilifanyika, sio kawaida. Hata hapa Dodoma walipokuja, mabango yalitengenezwa Nairobi yalikuwa yameandikwa Holy Ghost Manifestation. Ilikuwa ndio huduma ya tofauti sana hapa. Watu Dodoma nzima walitaharuki, wachungaji walishangaa walivyokuwa wanaona matendo makuu ya waziwazi yaliyoandikwa kwenye Biblia yanajirudia kwa uhalisi tena kirahisi.
wakati mtumishi wa Mungu Apostle Maboya anahudumu. Kwa mimi naweza nikasema siri ya utume wa Apostle Maboya ni Mungu mwenyewe kuwa alimchagua. Ni Mungu mwenyewe alimwita. Ni Mungu mwenyewe alimtuma. Kama nilivyokuambia, haikuwa matamanio yao binafsi Bishop Rioba na Bishop Maboya kwamba waanzishe dini. Ilitokea katika mazingira yaliyowasababisha basi kwa namna hiyo, kulikoni kufanya kitu kilichoanza kizuri kife, basi wakaamua kusajili. Kwa hiyo tumeona kwa mfululizo na sisi tukaambukizwa neema, kwa sababu watu walipenda kusema ni uchawi, sijui ni nini, mambo mengi sana. Lakini ingelikuwa ni uchawi, hawa sisi wengine tusingeambukizwa neema ile ile. Mimi hapa nimeona kwa mkono wangu watu wenye ukimwi sio mmoja, wengi. Watu wenye magonjwa ya moyo sio mmoja, wengi. Watu wenye magonjwa ya figo sio mmoja, wengi. Nimeona kwa sababu nilikuwa najifunza kwa mtumishi wa Mungu Apostle Maboya, nilikuwa najifunza kwa mtumishi wa Mungu Bishop Rioba. Mara nyingi hasa mke wangu tukiwa redioni huwa anapenda kuniita nabii. Unaweza ukawa huelewi ni kwa nini huwa anapenda kusema hivyo. Aliyeanza wa kwanza kuwa ananitamkia hivyo na kuniombea ni Bishop Rioba. Alisema anaona neema na karama na huduma ya unabii ndani mwangu. Na kweli kabisa mara kadhaa, si kama nipendavyo, lakini kama apendavyo Roho, huwa wakati mwingine naona mambo, nasikia mambo na nikiyasema yanatokea. Na hii pia nilijifunza kwake. Yeye ndiye alikuwa mwalimu wangu na yeye ndiye aliyeniombea neema hiyo. Na kweli mahali mahali nako kwenda nimekuwa nikiona mfululizo neema na huduma hii ikifanya kazi. Hawa watu naweza nikasema Apostle Maboya ni mtume na Bishop Rioba alikuwa nabii mwalimu. Alikuwa analifundisha kanisa neno la Mungu kwa namna ambayo kwa kweli mimi nimekwambia nimepita makanisa yote. Nimekuwa EAGT, nimekuwa TAG, nimekuwa PAG, nimekuwa FPCT. Yote hiyo sio kwa sababu ya kuhamahama, bali kwa sababu ya shule. Unakwenda sehemu nakuta kanisa lililo karibu na ambalo angalau moyo wako unapenda kuabudu, linakuwa mojawapo kati ya hayo. Lakini nilipokuja Morogoro nikawa namsikiliza mtumishi wa Mungu Apostle, nabii wa Mungu Bishop Rioba, nikawa napata mafunuo ya ajabu. Kitu kingine ambacho sitasahau sana, mara nyingi alikuwa mtumishi wa Mungu Rioba akianzisha semina hapo hapo kanisani, anaamua kuweka semina yake mwenyewe. Zile semina zilikuwa na nguvu wakati mwingine kulikoni hata hawa tunapokuwa tumealika watumishi kutoka sehemu zingine. Akiwa anafundisha, mimi nikiwa natoka chuoni, nikiwa na semina, ninaacha mambo ya chuoni jioni, lazima nije kanisani. Siku moja alicheka sana kwa sababu alinikuta saa 5 niko kanisani nimejilaza juu ya mabenchi. Akawa anacheka sana. Nadhani sijui alianza kuelewa kwamba labda nataka kushikwa na ile tatizo la watu kuacha shule wakasema wameenda kwenye utumishi. Lakini haikuwa hivyo. Siku hiyo tu ilikuwa mimi nimependa siku hiyo niwe kanisani. Lakini mara nyingi alikuwa akihudumu, roho yangu inajaa, najaa, naanza kutabiri. Na yeye alikuwa ananiachia. Tunakuwa kama vile kwamba tunahudumu madhabahu moja. Na ndicho kisa kilichosababisha huduma yangu ya kwenye upande mwingine ya unabii ikakua kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema namna hiyo. Watumishi hawa wawili, mmoja ni mtume na mmoja ni nabii, na pia alikuwa mwalimu aliyetusaidia Kuendelea kuelewa mambo mbalimbali. Mtumishi wa Mungu Maboya amenipa ujasiri kwa mambo mengi. Unajua, huduma ya kitume ni huduma ya ujasiri. Isingelikuwa neema kwamba kuna kitu nimenyonya na nikadaka kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu, misukosuko niliyoipitia hapa Dodoma ningelikuwa nimeacha. Mbona wengi tuliokuwa tumeanza nao wengi tu waliacha, lakini kwa nini nimeweza kuendelea mpaka leo na kanisa lipo ambalo kweli linaonyesha matunda ya kwamba kuna kitu? Ni kwa sababu ya mafundisho, ni kwa sababu ya ujasiri tuliokuwa tunaambukizwa kwa kuwekewa mikono, kutamkiwa, kuombewa na mtumishi wa Mungu Apostle Maboya. Kwa kweli mimi binafsi ninawiwa, ninalo deni ninavyokumbuka, kwa sababu bila watumishi hao wawili nisingelikuwa mchungaji, bila watumishi hao wawili nisingelikuwa hivi nilivyo. Kwa maana Mungu ndiye anayefanya, lakini hutumia wanadamu. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza simulizi hii, na kushauri kitu kimoja. Mungu hata akikuita, Mungu hata akikutuma, anatumia watu kukufikisha kule unakotakiwa kufika. Watu wengi sana ambao Mungu aliwapa neema tukawa tunatumika pamoja, wengi waliharibu huduma zao kwa sababu ya kudhani maadamu wameweza kufanya kama anavyofanya mwalimu wao, walidhani eti ndio wamefika. Kwa hiyo unaweza usifike unakotakiwa kufika kwa sababu ya ujinga huo. Unaona, Mungu anakuwa amempa mtu neema, na hiyo neema kwa kuwa Mungu ni mpana inakuwa haijaisha. Kwa hiyo usidhani umeshanyonya vyote, ni lazima uendelee kujitiisha chini ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka kwa ajili yako. Kwa hiyo ninaona faida ya kuendelea kutii, kuendelea kunyenyekea chini ya utumishi wa Mungu, wa watumishi wa Mungu hawa, mpaka pia Bishop Rioba amelala na Bwana, lakini bado Mungu ameendelea kuwa na sisi pamoja na mtumishi wa Mungu Maboya. Kwa tunaendelea kupokea mafunuo mapya, kwa sababu toka tumeanza neema na mafunuo kila mwaka huwa inakuja kwa namna nyingine. Mara zote amekuwa anakuja na neema nyingine. Mtume Maboya hana kitu cha kimoja kwamba hiki ndio hicho hicho. Kila mara anapata vitu vipya, na huu ndio uthibitisho wa kwamba mtu yuko connected na neema ya Mungu, wala pia sio kwamba ni mtu anayekopi vitu vya watu. Kwa namna hiyo unaweza ukaelewa ya kwamba utakuwa salama chini ya utume na utumishi ambao mtumishi wa Mungu Maboya Mungu alimpa. Kanisa lilianza kidogo, lakini sasa tumeenea nchi nzima. Nilivyoletwa Dodoma, tulikuwa na kanisa moja Mpwapwa, na hapa Dodoma likawa ndio kanisa la pili. Lilikuwa linaitwa wakati ule Dodoma Christian Center, Dodoma Christian Worship Center. Tumeendelea hivyo, na kwa sababu wazee hao walikuwa na maono, moja kwa moja wakanipa na nafasi ya kwamba niwe askofu, lakini wa kanisa mawili tu. Namshukuru Mungu, hapo ndio baadaye mtumishi wa Mungu Bishop Baraka Kioza akaanzisha kanisa pembeni ambalo ndilo sasa linaitwa VCC. Baadaye tukawa tumepata neema ya kuendelea kuipeleka Injili. Tukapata makanisa mengi Mpwapwa, makanisa kadhaa Kongwa, makanisa kadhaa Chamwino, makanisa kadhaa Kondoa, na mengi mimi nimeshiriki kuyaanzisha. Kwa mfano, Chamwino tulianzisha kwa makusudi kabisa, Kongwa tulianzisha kwa makusudi kabisa, na kule Kondoa ni wakina mama walihusika, ambao mimi nikiwa nawaelekeza na tukiwa tunatiana moyo, kanisa la Kondoa likaanza. Hivyo hivyo kule Mpwapwa vijijini Makanisa yakaanza, na sasa kwa Dodoma tu tunayo makanisa 60 na tulivuka mipaka, tukawa na makanisa Singida, tukawa na makanisa pia Tabora. Ndio sasa uongozi umeona vema iwe ni kanda, lakini tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu kwa huko. Kama sasa tumefungua kanisa jipya Singida mjini na kanisa jipya Manyoni mjini. Kazi ya utume inaendelea, na nimeona kwa sababu hiyo hiyo nayokuambia, unapokuwa umejitiisha chini ya neema, unapata neema ya tofauti. Imekuwa rahisi sana. Nikifanya mkutano wowote mahali popote, lazima kanisa linaanza. Hiyo ndio apostolic grace ambayo tumeipokea kutoka kwa mtumishi wa Mungu Apostle Maboya. Tunaendelea kufanya hivyo. Tulienda hapo Mloa siku tatu tu, kanisa la watu zaidi ya 90 likazaliwa. Tulienda huko Ikombolinga siku tatu tu bila jengo wala nini, kanisa la watu zaidi ya 20 likazaliwa. Kwa hiyo imekuwa inakuwa rahisi mno kuifanya kazi ya Mungu kwa sababu ya neema ya utume. Kwa hiyo kwa ajili hiyo naona baraza la wazee na ushauri wa wakubwa hawa ili kubalika kwamba iachwe kwanza tukiwa tunajipanga kwa ajili ya kuanza kwa upya. Kwa hiyo maono ya Calvary Assemblies of God hayataenda vizuri kama hatutakuwa na Bible School, kwa sababu kila mmoja ana msimamo wake kwenye mambo ya Roho Mtakatifu, kwenye mambo ya utendaji wa Roho wa Mungu, kwenye mambo ya utendaji wa nguvu za Mungu, kwenye mambo ya doctrine yenyewe kama mafundisho, yapi tuyafuate, yapi ni kweli. Sasa hivi kuna watu wameinuka, wana mambo yao mengi, wanapinga hiki, wana advocate hiki. Kwa hiyo inahitajika kweli kwa sasa tuwe na chuo chenye nguvu kitakachoongoza mafundisho ambayo wachungaji wetu watakuwa wakifundisha.
Elekea mwisho, na kwa sababu ni mwisho tunahitaji majumuisho. Mtumishi wa Mungu Askofu Daktari Emmanuel Manwele, katika sehemu zote mikoa yetu tukozunguka kuchukua historia, na mwenzangu hapa ni shahidi, utafikiri wote mko pamoja, mnaongea lugha moja, historia moja, lakini watu tofauti. Ni kama vile Biblia ilivyoandikwa miaka yote, lakini kana kwamba wote walikaa pamoja. Ndio ninachokishangaa hili jambo, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, unaweza ukaona Askofu Profesa Mtume Dunstan Maboya alivyokuwa anatoa historia. Unaweza ukaona Mchungaji Imelda Maboya alivyokuwa anaongea. Unaweza ukaona kufuatilia Dr. Ruth Rioba alivyokuwa anaongea, Maseki, Mtenda na wengine wengi, historia Msua, historia Bishop Kambanga, wote hao na wengine wengi ambao mnawaona picha zao hapo, wameongea kwa nyakati tofauti, lakini kwa kitu kimoja. Mtumishi wa Mungu, ni nini siri ya utume huu kuenea nchi nzima na pia nchi za nje? Na je, unashauri nini kwa kizazi kinachofuata?
Nilichosema siri, kama iko siri ni hiki kwamba Mungu alikusudia. Nimesema nilinukuu zaidi ya jumbe za kinabii.
Yes.
Watumishi wa Mungu, mmoja alitoka Australia, mwingine Ghana, mwingine Zambia, watumishi wengi. Nikaandika jumbe nyingi zilizokuwa zinaelezea Wakati huo kanisa bado liko la kawaida kwamba litakuwa ni kanisa la kitume. Nakumbuka mtumishi wa Mungu mmoja alikuja akasema, I can see fire, the fires of healing will be coming from this place to all other places of the world, to the south, to the north, to the east and to the west. Unaona kwamba moto wa uponyaji unatoka mahali hapa na kwenda sehemu zote za dunia, kaskazini, kusini, magharibi na mashariki. Unaona, na akasema kanisa hilo litakuwa ni kanisa la kitume. Kwa hiyo siri ni kwamba ni Mungu alikusudia na mtumishi wa Mungu akapokea kusudi la Mungu akakubali kulitumikia. Na kingine kilichosababisha, naweza na chenyewe nikakiita ni siri, ni vile ambavyo huyu aliyepokea hakujiinua, hakutafuta kujinufaisha mwenyewe, akaamua kulitumikia shauri la Bwana, na kila alichopokea akawa anakiachilia kwa wengine. Ndio kisa cha sisi kuinuka. Wengine tumejulikana, wengine hatujajulikana, lakini wote ni watoto wake, kuonyesha kwamba neema aliyokuwa nayo hakuwa na ubinafsi nayo, aliiachilia. Wakainuka watu wengi waliokuwa wakihudumu kama yeye katika nchi ya Tanzania. Hakuwa na choyo, unyenyekevu wake, upendo wake na kule kuwafundisha wengine na kuwaachilia pia ni sababu nyingine inayofanya neema hii inaenea.
Asante mtazamaji wangu, naomba nimpe nafasi mtumishi wa Mungu mwenzangu Vincent Malenda afanye majumuisho. Kama atakuwa na swali, naomba karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Ni mimi binafsi yangu kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya fursa hii kuwepo na Baba Askofu Daktari Manwele, na sio kitu chepesi, nafahamu ana mambo mengi sana ya kufanya, sababu yeye ni kiongozi wa kanda hii mikoa mitatu, na muda mwingi anautumia kuwepo ofisini kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Ndio kwenye kanda yako majimbo, lakini pia ziko idara. Kwa hiyo kutoa muda wake kuwa na sisi hapa sio kitu kidogo. Kwa hiyo Baba Askofu, binafsi kwa niaba ya kamati tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kutoa muda wako. Lakini jambo la pili, mtazamaji wetu na msikilizaji wetu, nadhani umesikia mwenyewe neema ambayo pia Baba Askofu anayo, ni msomi. Hata mwenzangu wakati anahoji maswali anasema kwamba ili nilishasema, mbona nilishaongea. Ni ameongea kila kitu, na sidhani kama nitakuwa na swali hapo. Badala yake tu ni kushukuru kwamba kwa kweli amenarrate.
Yeah.
The story has been narrated. Yani imekaa vizuri kabisa, na kikubwa tunaona muunganiko, kwa sababu kama unavyoweza kufuatilia hichi alichokisema ndicho ambacho kimesemwa na wengine wengi ambao tumewasikiliza. Kwa hiyo binafsi yangu ni shukurani tu kwa Baba Askofu, lakini shukurani kwako ambao unaendelea kufuatilia hadithi hii au taarifa hii ambayo tunaileta kwako. Ndio. Kwa hiyo binafsi mimi niishie hapo. Tunakushukuru sana Baba Askofu.
Asante sana.
Mimi sina la kuuliza wala la kuhoji tena.
Asante sana.
Wow. Samahani askofu, ikikupendeza,
Naam.
una watoto wangapi?
Oh, Mungu amenijalia kuwa na watoto wa kike kama baba yangu Apostle Maboya.
Yeah. Naam. Ndio. Wow.
Yeye anao wanne, mimi nao watatu.
Wow.
Wa kwanza anaitwa Ruthi ambaye sasa ni daktari.
Ndio. Naam.
Yuko Ifakara, ni daktari kwenye taasisi ya magonjwa ya kansa.
Ndio.
Wa pili anaitwa Esther, yeye ni mwanasheria. Mwezi wa 7 atakuwa anapokea muhuri.
Wow, okay.
Watatu anaitwa Gloria, yeye yuko mwaka wa 3 Mzumbe akiwa anasomea shahada ya Finance and Accountants.
Ndio.
Wow, asante mtazamaji wangu. Huyu Askofu Daktari Emmanuel Manwele ni mmoja wa walimu wako katika chuo cha Biblia cha Calvary Assemblies of God, Calvary Bible and Leadership Institute, kwa kifupi KABLI. Na hiki chuo, hawa ndio walimu wako, na mimi ni mwanammoja wa wanakamati katika kamati ya maandalizi ya uanzishwaji wa chuo hiki na kuandika historia hii ya kanisa la Calvary Assemblies of God. Ninapenda kuwashukuru sana wote watazamaji. Moja, aliye nyuma ya kamera, mpiga picha wetu au wapiga picha wetu. Mbili, wote tuliochukua simulizi na historia yao binafsi pamoja na historia ya kanisa kwa ujumla. Kipekee shukrani za pekee kwa askofu mkuu, mwanzilishi, mmoja wa waanzilishi wa kanisa la Calvary Assemblies of God na hayati ambaye amelala na Bwana, Askofu Zefania Rioba na mke wake. Zaidi ya yote, siwezi kumtaja kila mmoja hapa. Asanteni watu wote ambao mmetusaidia kukusanya taarifa hizi au historia ya kanisa hili, iwe ya maandishi ambayo imeletwa, imekusanywa na tukajumuisha ikaandikwa. Tukutane chuo cha Biblia.